Al Amnu TV.
والحضور المبارك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بتحميده يستفتح كل باب وبذكره يصدر كل خطاب، ونتوب إليه توبة من يوقن أنه رب الأرباب ومسبب الأسباب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجينا عند الله زلفى وحسن مآب. Tuchukue fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia nimtakie sala na salamu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Uharu min aina abda, uharu min aina abda, wa hadha al-amru waqi'un 'inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. حينما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم وتم فتح خيبر وجاء جعفر بن أبي طالب فقال صلى الله عليه وسلم: ما أدري بأيهما أفرح، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Ndugu wapenzi katika imani, awali yote natatizika ni wapi niweze kuanza, na kutatizika kwangu hakuna maana ya kwamba nakosa nini cha kuongea, bali naleta picha ile aliyoleta Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alipoenda katika mji wa Khaibar, mji ambao wamejikita Mayahudi, akaenda akaufungua mji huu. Mara tu baada ya ufunguzi ule, anamuona nduguye Jaafar bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu anawasili kutoka mji wa Habasha. Mtume akasema, ma adri, sifahamu, biayihima afrah, kwa lipi nifurahishwe nalo. Furaha yangu ielekee kwa ufunguzi niliyopata mji wa Khaibar, mji ambao uliokuwa umejikita Mayahudi na Manasara. Hatimaye leo Uislamu umepata nafasi, ndilo hili nifurahishwe nalo. Ama furaha yangu ielekee kwa ndugu yangu balozi ambaye nimemtuma maeneo ya kanda ya Afrika, leo anaungana nami katika mji huu wa Khaibar. Kwa muda mrefu sijapatapo kumwona ndugu yangu, lipi nifurahishwe nalo? Mtume sallallahu alayhi wasallam alitatizika na mawili hayo, alishindwa lipi furaha kubwa aipeleke. Nami pia napata ukakasi na ususuavu, lilipi nifurahishwe nalo kufika kwangu kukutana na ndugu zangu wa Burundi pamoja na majirani zangu wengineo mbalimbali, au furaha yangu ielekee kwa kuwa tumekuja katika da'wa na sote katika da'wa tunakuwa na furaha. Ndugu zangu katika imani, katika jambo ambalo nimekalifishwa nalo niweze kuzungumza nanyi katika wakati huu ni nafasi ya malezi katika jamii yetu ya Kiislamu. Watukufu, katika hili nipende kueleza maana ya malezi ni nini. Upo uwezekano tunafahamu, upo uwezekano tunajua, lakini kila mmoja ajuavyo ndivyo maana halisi inayolengwa. Tafsiri walioitoa baadhi ya wanawazuoni kwamba ni tarbiyatul auladi ala manhaji lislami shay'an fa shay'a, kwamba malezi, tunapozungumzia malezi, tafsiri ya haya maneno ni kulenga katika kuwajenga na kuwalea watoto katika hali ya utaratibu mno, na wala si jambo la haraka mno. Ni jambo ambalo linaenda kwa hatua, lakini unalenga kumjenga mtoto katika misingi ya Uislamu.
Wapo ambao wanatumaini ya kwamba eti malezi ni jambo la mara moja, sawasawa na yule ambaye anachukua flashi anaenda kwa mtu, anaenda kumuingizia mawaidha au Qur'ani, mara moja akawa amejaza flashi yake na akaenda kunufaika naye. Kamwe malezi hayana mfumo wa aina hiyo. Malezi yanaenda kwa taratibu. Ni vigumu leo mtoto wako unamtaka leo umjenge na wakati huo huo awe afanane na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, haitawezekana. Ndio maana watu wakasema tarbiyatul auladi ala manhaji lislami shay'an fa shay'a, kwamba ulenge kumjenga mtoto awe katika malezi ya Uislamu, lakini malezi hayo yaende katika hali ya taratibu mno. Leo umemfunza hili, kesho umemfunza hichi, kesho kutwa hili, ndipo mtoto anao uwezo wa kupokea mafundisho yale kutoka kwa mzazi wake. Nukta ya kwanza katika kufikia haya, ili tufike wakati tuwapate na tuyapate hayo malezi yanayolengwa, hizi hatua zenyewe za kufikia hayo malengo, tunaanza na nukta moja, ikhtiyar azauja sahiha. Jambo la mwanzo katika kufikia yale malengo, ili tufike wakati tumpate huyo mtoto tunayomzungumzia apate malezi bora, tunachohitajia jambo la kwanza, al-ikhtiyar zauja sahiha, ni kumteua mke aliyokuwa sahihi. Katika hili vijana wamekuwa na ukakasi, wamekuwa na fujo, tumekosa uteuzi wa mke sahihi. Kila mmoja anateua yule ambaye anaona amevutiwa naye kwa namna yake tu, silo lile alilolizungumza Mtume, tunkahul mar'atu bi arba'i. Mtume alituambia mwanamke huolewa kwa sifa kuu nne. Katika zile nne kuna uzuri, kuna cheo, kuna nafasi, kuna ukoo wake upoje, lakini akalisisitiza, akaliwekea ajenda maalum, fadhfar bidhati din tarbat yadak, atafutwe mwenye dini ndiyo mwenye kufaa. Ukimpata huyu ndiyo atakuwa mama sahihi wa kumlea mtoto. Kwa hiyo watu wanakosa uteuzi ulio sawa, na mara zote watu humpigia mfano, bali hata mimi mwenyewe humpigia mfano mtu mmoja aitwaye Imran bin Hitan. Imran bin Hitan wanasema alikuwa ni mtu mwema, lakini huyu aliyomwoa alikuwa katika yale mapote potofu, Khawariji, ni katika wale waasi ambao haungani na maelekezo yanayotakikana kwa mujibu wa matakwa ya viongozi. Alipomwoa huyu mtu Imrani, alichovutiwa kwa huyu mkewe Imrani, alikuwa ni mwanamke mzuri zaidi ya uzuri, yani imraa hasana, ni mwanamke wa kipekee katika wale ambao watakaotambulikana ni wazuri, yeye ni namba moja. Na ndio maana katika kisa mashuhura, kisa chake kilichokuwa mashuhuri, siku moja alipotoka kwenda mihangaikoni, aliporudi akamkuta mke wake amejipamba vizuri, akamwambia asbahti jamila, mke wangu leo mzuri sana. Katika siku zote leo masha Allah, mboni leo umepitiliza mwenyewe, Mwenyezi Mungu amekuumba mzuri, ukaja ukajipamba. Mwanamke umeonekana leo masha Allah upo vizuri kweli kweli, kuna nini? Mwanamke akamwambia mume wake, iyaka wa ana min ahli aljanna, mimi na wewe mume wangu ni watu wa peponi. Mume akastaajabishwa na haya maneno aliyoyapata kwa mke wake, kamwambia min aina alimti dhalika, umelijuaje hilo? Maana wewe sio mtume.
Na kama sio mtume umefahamu vipi? Hii pepo ya kugawiana tu kiholela holela, eh? Kama mtu unamwazima chumvi au biskuti, yawaje hali hii? Kamwambia sasa, sikiliza nikwambie mme wangu, jambo ambalo unatakiwa ulifahamu. Kad ibtalaka Allahu bimithli fashakarta. Katika wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa mtihani mkubwa duniani hakuna kama wewe mme wangu. Ni mtihani gani huo? Anamwambia katika watu waliopata wanawake wazuri, mke mzuri duniani hakuna kama wewe mme wangu. Lakini ulipopata ukasema alhamdulillah. Lakini wakad ibtalani Allahu bimithlika, nami pia nimepata mtihani mkubwa. Wallahi hakuna mwanamke aliyopata mtihani kama mimi. Unajua mme wangu, katika wanaume wenye sura mbovu, sura ambazo zimepoteza ushirikiano, tunashindwa kujua huku ni kisogo au huku ni usoni, ni wewe namba moja. Usinione kwamba mimi na wewe tunaishi tunapendana. Hapana, nimefanya ustahimilivu tu maisha yaweze kuendelea. Akamwambia ashakiru wasabiru min ahli aljanna, anayeshukuru ni mtu wa peponi na anayestahimili ni mtu wa peponi. Kwa hiyo tazama, yule alipata sura mbovu lakini aliolewa. Lakini huyu mume alishawishika na nini kumuoa yule? Ni kwa sababu alimuona mwanamke mzuri. Alipomuona huyu ni mzuri, akaona ndipo pa kuoa. Sasa Imran bin Hitani akapotea kwa huyu mke, alikuwa ni khawariji. Kwa hiyo alifanya uteuzi ambao haukuwa sawa, kwa kuwa alitazama uzuri, lakini mke naye akampa makavu yake kumwambia, mimi wala sikupendi hata kidogo, isipokuwa ni ule ustahimilivu wangu ndani ya ndoa. Kwa hiyo uteuzi tunapoukosea tunadhalisha matatizo makubwa. Tazame sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Julaibib radhiyallahu ta'ala anhu. Julaibib radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa yeye naye masha Allah, Allah alimpa mtihani katika watu ambao wenye sura mbovu, katika watu ambao ukimtazama hata kama anakuja kuchumbia kwako, labda ukamtuma ushenga, akakutuma ushenga, wewe utakuwa ni wa mwanzo kutia majungu, huyu hafai kuja kuoa kwako. Kwa nini? Ule muonekano anaotafsirika nao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, mbona uoi wewe? Akamwambia, ni nani atakayekubali? Akamwambia, nenda katika familia fulani, mwambie nimetumwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam nije kuoa hapa. Huyu bwana anaenda akiwa na ujumbe utokao kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anapeleka posa. Alipofika pale, familia ilimpokea marhaban, tena bi ajalli tahiyya wa takdir, walimpokea kwa heshima kubwa ya kwamba leo Mtume anakuja kuoa ndani ya familia yetu. Furaha iliyoje! Tulitamani mara zote, wakati wote tukitamani Mtume anakuja kuoa. Sasa leo anakutuma uje ulete posa, Mtume anakuja kuoa. Bila shaka mwambie jambo hilo limepita. Anamwambia hapana, sio Mtume amenituma, yeye anataka kuoa, badala yake mimi mwenyewe ndiyo nakusudia kuoa, amenituma nije hapa. Taswira ya familia ikabadilika. Wewe sura hii uliyokuja nayo, muonekano huu, ndipo unakuja kuoa kwetu, hata siku moja ufanani na sisi. Binti anasikia yale mahojiano, anatoka nje, anawaambia baba zake na mama, mtu amekuja, ametumwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ameleta posa kwenu, mnamkataa kisa na sababu muonekano wake. Nakumbusha kusema wama kana limuminin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Allah anasema anapoamuru Allah na mtumewe, haitakikani kwa yoyote katika Muislamu wa kike ama wa kiume aingilie kati kufanya uteuzi, nifanye ama nifanye. Mimi nipo tayari kuolewa na huyu aliyomteua Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tazama, baba au familia ilimkataa kwa sababu ya muonekano. Hawakutazama dini aliyokuwemo nayo huyu bwana, waliona ya kwamba huyu aliyokuja hafanani na sisi katika muonekano.
Utakubali ya kwamba al-ikhtiyar zawja sahiha wal ikhtiyar az-zawj sahih. Katika malezi yatakiwa tuteue mama aliyo sawa na tuteue baba aliyo sawa wa kumlea huyu mtoto. Ndugu zangu, katika uteuzi wa mama na uteuzi wa baba ndiyo makosa makubwa yanayofanyika hivi sasa. Walillahi alhamdu, tuna mifano iliyo hai kupitia masahaba wetu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambapo wao wana mfano walio hai, mifano ambayo yenye afya njema. Mfano wa hayo, mtazame Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Umar ibn al-Khattab alitoa maelekezo marufuku uuzaji wa maziwa alafu mtu achanganye na maji. Maziwa lita 1, lakini maji yanayochanganywa ndani ya yale maziwa yawe mengi zaidi ya lita 1. Umar alipoliona hili akalitolea maelekezo ya kwamba haifai. Baada ya haya maelekezo akataka kufuatilia mwenendo wa hawa raia wamefikia vipi katika utekelezaji wa haya. Ndipo pale akazunguka kumkuta mama mmoja akiwa na binti, anamwambia binti, anaambiwa na mama yake, hebu changanya haya maziwa na maji. Toto anamkumbusha mama yake kwa kumwambia, mama, umesahau kauli ya kiongozi wetu wa umma, anatuambia haifai kuchanganya maziwa na maji, kwa kutuambia man ghashana falaisa minna. Uoni tutakuwa tumemkiuka kiongozi wetu. Mama anamwambia mwanawe, huyo Umar aliyoyasema haya, yeye yupo huko na wanawe, anaishi maisha yake, anaendelea. Ebu fanya hivyo mwanangu, kila mmoja na maisha yake, fanya hili ninalokwambia mwanangu. Anamwambia kama Umari hayupo hapa, fa inna Allaha yarana, kama Umari hatuoni basi Mwenyezi Mungu anatuona. Kama Umar hatuoni basi Allah anatuona katika hili. Ndipo pale Umari hakumsemesha chochote, akaenda Umari kwa watoto wake na kukaa nao. Kasema, wanangu, nimetembea nimemkuta binti mmoja anapendezwa kuwa katika sehemu ya familia yetu. Akamwambia Asim, hebu nenda kule ili ukatazame kama anakufaa, twende katika utekelezaji wa mengineyo. Ndipo pale Asim bin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma jamia alienda na akaridhishwa naye na akamuoa huyu mwanamke muuza maziwa, muuza togwa, na hatimaye alikuja ndani, Allah katia kheri, mtoto wake wa mwanzo alimpata mtoto wa kike. Huyu mtoto ambaye ndiyo mjukuu wa Umar ibn al-Khattab aliitwa Ummu Asim. Ummu Asim naye alipofikisha umri fulani, watu nao walikuja kupiga hodi. Katika wale waliokuja kupiga hodi alikuja ni Abdul Aziz. Abdul Aziz ambaye ni mfalme anapiga hodi kwa nani? Kwa Asim bin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma jamia. Anamuoa huyu Ummu Asim binti Asim. Ndipo pale baada ya kuolewa naye alipata mtoto aliitwa Umar ibn Abdul Aziz. Wataalamu wa historia wakasema ni makhalifa watano, ingawaji ahlul ilmi wote wanaamini ya kwamba hakuna khilafa rashida baada ya nani? Ali ibn Abi Talib. Lakini wengineo waliona hapana, waliongeza watano, lakini jamhuri yote wanakubaliana ni wanne, lakini walimuongeza watano, walimwambia ni Umar ibn Abdul Aziz. Kwa nini? Kwa yale aliyoyafanya ndani ya utawala wake, alikuwa ni kiongozi bora, alikuwa ni mfano hai. Ilifika mahala hata sadaka zilifika katika kanda ya Afrika. Kwa namna gani alivyolelewa? Ni mama aliyokuwa salama. Leo kijana atamwambia baba au mama au shekhe au mwalimu, naomba nitafutie mke yule ambaye mwenye rangi nyeupe, mwenye rangi fulani. Wewe unaodai mweupe, wewe mwenyewe una rangi gani? Wewe unaodai awe na elimu ya kiwango fulani, wewe una elimu ya darasa la ngapi? Usiweke masharti magumu wewe mwenyewe huwezi kuyafikia. Kwa hiyo Jambo la mwanzo tuzingatie katika uteuzi wa kupata yule mwenye dini, kama ilivyotokea kwa huyu sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo katika uteuzi wa mama unatufanya tufikie malengo ya kupata malezi yaliyo bora. Uteuzi wa baba ndipo unatufikisha kumpata mtoto aliye bora. Hatua nyingine, lazima tuwafikie watoto katika kuwajenga kielimu. Mtoto anapofundishwa namna gani amtambue Allah subhana, namna gani amtambue Mtume Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtoto yatakikana ajengwe katika hali ya kumfahamu Allah subhana, amfahamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kadhalika aifahamu dini yake, ndipo atafikia malengo ya kuwa mtoto wa kuigwa na mtoto wa pekee ambaye ndiyo mtoto wa Kiislamu. Lakini utapokosa mtoto kumjenga kielimu, athari yake inakuwa ni mbaya na kutofikia katika yale malengo. Na ndio maana tunaona wenzetu waliotangulia walikosa haya katika kumjenga mtoto kielimu. Nimalizie kwa mifano miwili kama nitakuwa imewapendeza. Yule sahaba, yule tabi aliyomwendea Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu kwamba leo mwanangu amenivunjia heshima, hakunijali, hakunithamini. Akamwambia, hebu mlete huyo kijana niweze kumhoji. Alipoletwa huyo mtoto akaulizwa, kwa nini umefanya moja, mbili, tatu? Akasema mtoto kwamba alaysa lilwaladi huququn ala walidain, wataka kuniambia kiongozi, hivi mtoto hana haki yoyote kwa wazazi wake? Kamwambia anazo haki mtoto kwa mzazi wake. Jambo la kwanza ni lile la kwanza tuliyosema, an yantakia umma, apatiwe mama aliyokuwa salama. Jambo la pili, an yuallimahu alkitab, afundishwe kitabu cha Allah. Lakini pia an yuhassina isma, apatiwe jina zuri. Akamwambia katika haya yote matatu haijapatapo kufanyiwa kwangu mimi hata lolote katika hayo. Badala yake mamangu alikuwa ni mpagani, lakini pia hata jina mimi ameniita Ju'la, na Ju'la katika aina ya vinyesi vya wanyama. Lakini pia hata upande wa kunifundisha, walam yuallimni harfan min kitabillah, hata herufi moja hajapata hapo kunifundisha mzazi wangu. Kwa jukumu la mzazi kumjenga mtoto aweze kufahamu dini yake, ili aweze kufanyaje? Kufahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Madhara ya kutosoma ni makubwa, atakuja kupotosha umma, atakuja kuharibu jamii mbalimbali, kuona ya kwamba yeye ndiyo sawa, kumbe sivyo. Badala yake anapotosha jamii. Mtazame siku moja Ibn Aqil rahimahullah, kuna mtu mmoja alimuuliza swali, Sheikh, samahani kidogo, hivi nimeenda kuoga katika mto labda kama hapa Burundi, katika ziwa la Tanganyika, ziwa Nyasa, akaenda akazamia katika maji, alafu akatoka akamuuliza, hivi kweli mimi nimezamia katika maji, lakini nimetoka juu ya maji, sijui mwili wangu umeenea maji ama hayakuenea maji. Ibn Aqil akamtazama akamwambia, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema rufia alkalamu an thalatha wa anil majnuni hatta yafiqa. Katika watu watatu ambao wameondolewa peni haifanyi kazi, mmoja wapo ni yule asiyojitambua, mgonjwa wa akili. Inaonekana wewe akili yako ipo sawa sawa. Yaani umeingia katika maji umezama, alafu unatoka juu ya maji hujijui maji yameenea au hakuenea. Hii ni kuonesha ufahamu wa elimu ulikuwa ni nini? Ni mdogo. Mwisho kabisa nimalizie kwa mfano mara zote naupigia wa hii kufundisha jamii na kuelimisha, mfano ambao umetokea kwa Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala, pale ambapo alipowasalisha watu akasoma surati al-Fatiha vizuri mashaallah, na baada ya surati al-Fatiha akasoma surati al-Mursalat. Surati al-Mursalat alipofika tu katika ile sura inasema wal mursalati urfa, kuna aya mule inasema alam nuhlikil awwalin, hivi hawakuangamia watu wa mwanzo? Kuna maamuma mmoja alikuwa safu ya kwanza, kama taratibu akaenda safu ya pili. Kwa nini?
Amesikia shekhe anaswalisha alam nuhlikil awwalin, hawakuangamia watu wa mwanzo. Mimi nipo safu ya ngapi? Si ya kwanza hii. Alitoka safu ya kwanza taratibu akaenda safu ya pili. Imamu hajui kinachoendelea. Shekhe anaendelea, thumma nutbi'uhumul akhirin, kisha wanaofuatia. Ala, mpaka huku imamu pia kanifata. Kumbe ni madhara ya kuto nini? Ya kutosoma. Lakini huyu huyu aliwaswalisha watu kupitia sala nyinginezo, kwa kupitia surati Al-Fatiha vizuri, na akamalizia surati Al-Mulki. Katika aya za mwisho kule akazisoma, qul araaitum in ahlakani Allahu wa man ma'iya au rahimana. Aya hii inasema hivi, unaonaje Mwenyezi Mungu akaniangamiza mimi na wale niliokuwemo nao? Aliokuwemo nao maamuma, imamu ni nani? Ni maamuma. Kwa hiyo akasema, maamuma mmoja alikuwa nyuma akasema, ahlakallahu wahdaka, Mwenyezi Mungu akuangamize wewe peke yako, kosa la hao wengine ni nini? Kama umeiba umeiba wewe, kama umezini umezini wewe. Sasa unatuambia kul araaitum in ahlakani Allahu wa man ma'iya rahiman, angamia peke yako, sio na sisi. Yote haya ni nini? Ni madhara ya kutosoma. Tusomeshe vijana wetu ili kufikia mtoto awe mtoto mema. Wa sallallahu wa sallim wa bariki wa an'im ala khairi khalqihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Al Amnu TV.